Leo ni siku nzuri sana mtazamaji wa Manara TV. Hakika tumepata kitu ambacho wewe mtazamaji utakuwa unajivunia sana kupitia Manara TV. Niko na coach wa Azam FC ambaye amepelekea ama amesababisha Azam kutanua mbawa kidogo. Unajua unaweza ukajiandaa kidogo kunyanyua mikono kuelekea fainali, maana kombe liko njiani. It's either Azam ama ni timu ambayo itacheza fainali na Azam. Coach, nianze kwa kukupa hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Nasikia kawaida tu.
Msimu huu umewaweza?
Of course msimu huu ukiangalia kwenye statistics nadhani tumeshinda mechi mbili, tumedraw moja, kwa hiyo ukiangalia kwa hicho sawa.
Coach, ipi siri yako? Sio kwa Simba peke yake, hata kwa upande wa Yanga kuanzia mechi ya kwanza, marudiano, Simba vile vile umekuwa ukitoa upinzani usiozoeleka, upinzani tofauti sana, ambapo mashabiki wa Simba na Yanga nadhani kuelekea msimu ujao watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana endapo watakuwa wanakutana na Azam FC.
Of course sifa yote iende kwa wachezaji kwa kupambana, lakini all in all, unajua kila siku unavyokaa na watu unazidi kujifunza vitu vingi. Msimu wetu tulianza kidogo tuliyumba, tukaja tuka stabilize, alafu baadaye tukapotea fulani kutokana na watu wengi walikuwa wanasema mechi za away zinatusumbua. Nadhani sio kupoteza away, tulipata draw mbili, nadhani ilikuwa Kagera na Geita kama ikatuondoa kwenye ushindani wa ligi. Kwa hiyo kisaikolojia nadhani ilitu affect kiasi fulani, lakini tuka regroup, tuka nafikiria ni tatizo liko wapi. Mimi binafsi naona kama tumeweza kulisolve tatizo hili kiasi fulani, kwa sababu nadhani tulikuwa tunategemea sana kufanya mazoezi kwenye uwanja wetu wa carpet, na nadhani sasa hivi kama mwezi huu karibia mwezi mmoja mzima tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye kiwanja chetu cha nyasi. Nadhani imetusaidia kuadapt vile vile kucheza vizuri kwenye viwanja hivi vya nyasi. Kwa hiyo
Ni kweli kwamba yanayosema kwamba Azam kupata muda mrefu wa maandalizi kuelekea mechi ya nusu fainali ndio imewasaidia kupata ushindi?
No, hamna kitu kama hii. Of course hamna kitu kama hiko. Kuna tumecheza friendly games kama Simba wamecheza mechi za mashindano na wakapumzisha, na sasa hivi ujue kila mtu yuko fit. Tunaelekea mwishoni wa msimu, kwa hiyo sio kusema kwamba wachezaji hao wako fit au wako fit au wako fatigue. Hapana, huu wakati huu ni kuwatune tu wale wachezaji. Fitness ipo tayari kwa sababu mshakuwa pre-season, mshacheza kipindi kirefu sana cha ushindani. Kwa sasa hivi ni kuwatune tu, kuwa keep wachezaji motivated, focus na kuweza kupambana kwenye mechi hizo. Kwa hiyo yote ni process nadhani na imeweza kukamilika, lakini still bado kazi ipo.
No Community Shield, no Mapinduzi Cup, no NBC Premier League. Mbele yenu ni kombe la Azam. Mnalitolea vipi macho?
Nadhani kwa msimu huu kuwa msimu mzuri tunaweza ukawa koja mzuri, nadhani ni bora kwetu tuchukue nafasi ya tatu na vile vile tuweze kuchukua ubingwa huu wa Azam FA Cup. Nadhani hiyo ndo unaweza kusema tumeweza kusave msimu wetu, kwa sababu ukiangalia investment club iliyofanya kwa wachezaji ni kubwa sana, na sometimes unajua unaweza ukainvest kwenye timu na sio kama timu ijanani, sema tu chemistry bado haijakaa sawa, lakini kama nilivyosema mwanzo, timu ina wachezaji wengi wapya, kwa hiyo sometimes ina take time kwa hivi vitu kuwa kukamilika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu washabiki wetu wawe patient na hakika kama kila kitu kitakuja kitakaa sawa.
Ujio wa kocha mpya ambaye ataanza rasmi kazi msimu ujao, kwa upande wako umelipokea vipi?
Na nimelipokea vizuri sana kwa sababu I say hichi kiti hichi sio masiara.
Cha moto.
Ah, cha moto sana. Hichi kiti sio masiara. Ujue Azam Club kubwa, na mimi najaribu kuwa mkweli. Najua hii klabu ni kubwa kushinda mimi hapa, na hii klabu inahitaji watu wa kaliba fulani. Mi bado najiona bado najifunza, na kuna vitu vingi ambavyo nataka nijifunze, na niko tayari kufanya kazi na mtu yote niweze kujifunza make.
Coach, hapo hapo unapojifunza, umesema unajifunza, lakini kwa kujifunza kwako tayari umemfunga Simba, umechukua alama 4, Umemtoa tena kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo unadhani kwamba utapokuwa tayari umeshajizatiti kwamba hapa mimi sasa hivi niko fiti, hali itakuwaje kwa timu pinzani?
No, me I believe kwamba vitu hivyo havina mwisho. Ukishajiweka kama wewe ndio mwisho, basi ndio hauta improve. Kila siku lazima uimprove, kila siku ujaribu kuwa better, na nitapokuwa mwenyewe najua niko tayari, hapo kidogo nitakuwa nani, lakini sasa hivi kiti cha moto na niko tayari kumkabidhi kocha mwingine, na niko tayari kufanya kazi naye, na niko tayari kujifunza kutoka kwake. Vile vile najifunza vitu vingi kutoka kwa wachezaji na watu wengi tu. Kwa hiyo nasubiri kwa hamu kwa hiyo nafasi ya kutoka kwenye mwanga kurudi tena kwenye kiza kiza kule ambapo focus nyingi haiko sana kwangu.
Nani unamtamani fainali?
It doesn't matter. Yoyote atakuwepo, inamaanisha they deserve to be there. Unajua yoyote. Yanga walitufunga kwenye ligi na vile vile Singida walitufunga kwao, kwa hiyo wote tuna beef nao, kwa hiyo it doesn't matter, yoyote, wote ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo mechi itakuwa very tough.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Azam ambao kwa uchache wao wameonyesha morali kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho siku hii ya leo katika uwanja wa Nangwanda Sijaona.
Napenda kuwashukuru sana kwa sababu safari imekuwa ndefu, imekuwa na milima na mabonde, lakini wameweza ku bear with us kwa wakati huu na tukaweza kutoka kwenye situation hii. Sasa hivi tuko finali, I think they deserve, wamekuja huku mbali. Kwa hiyo tuko grateful sana kutoka kwao.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, ni kocha wa Azam FC Kally Ongala ambaye ameweza kuongea mengi sana kuhusiana na mchezo wa leo na yale ambayo yanaendelea kutokea. Hii ni Manara TV, hatuna la ziada kutoka hapa Mtwara, moja ya hotel kubwa sana ambazo zinapatikana eneo hili, ndipo Azam amefikia. Bye bye mpaka wakati mwingine, ila usiache kufuatilia Manara TV. Bye bye.